Kama unadhani roho mbaya haijengi, si kwa wanakamati wa Simba Sports walioamua kuchagua kamati ya roho mbaya iwe sehemu ya wao kujikusanya na kuzungumza yale yanayohusiana na Simba Sports. Nipo na Mau pamoja na Brother Abu hapa, ambao hawa ni wana Simba licha ya kuwa hawajazivaa zile jezi wakilishi nyekundu pamoja na nyeupe, lakini tunaamini na kuwafahamu ni wanachama na ni mashabiki wa Simba kindakindaki. Achilia mbali tarehe 29 ambayo mchezo ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Ahly, lakini tulizungumza mengi na Brother Mau kuhusiana na Simba, namna ambavyo matarajio yake yalikuwa kwenye mchezo huo licha ya kuwa walipoteza mechi hiyo. Kuna 5 tarehe April ambayo bado wana kibarua cha marejeano katika uwanja wa International Cairo, ambapo Al Ahly anakuwa nyumbani kwake. Mafarao wanapokuwa nyumbani hakuna anayeamini kama unakuwa ni uwanja rahisi. Natamani kuzisikia tathmini zao kwa Simba Sports, wanaiona vipi kwenye hatua ambao walikuwa wanahitaji zaidi, ukiachilia mbali zile robo finali 4 ambazo zimepita, hii wanayo ni ya 5 na karata bado ni nusu kwa nusu, 50-50. Vipi lile busati ambalo linazungumzwa, meza na mikeka yawezekana ikapinduka kule nyumbani kwa mafarao? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kimsingi mpira ni mchezo wa makosa. Nikisema mchezo wa makosa manake pale ambapo utakapo mistake na ndipo ambapo mwenzio anaweza akatumia nafasi hiyo kuweza kufanya kile ambacho kinachohitajika, kwa sababu kwenye mchezo unapokuwa unachezwa kinachohitajika ni matokeo. Hizi nafasi mbili za suluhu na kufungwa hizi zinakuwa za ziada, lakini plani ya kwanza ni kupata matokeo yaliyokuwa chanya. Mechi imekwisha hapa kwetu tarehe 29 tumefungwa goli moja, lakini wenye kujua mpira au waliofuatilia kwenye ile mechi watakuwa ni mashuhuda namna gani Simba ameweza kucheza katika ubora mkubwa sana. Nafikiri kilichokosekana ni ile marking na umaliziaji sahihi kwa wakati sahihi. Tumetengeneza nafasi nyingi sana, yani nyingi, almost nafasi za wazi ambazo mimi nimezishuhudia haziwezi kupungua 7 mpaka 6. Ni mechi za ni nafasi za wazi ambao kimsingi tungeweza kuimaliza mechi hapa, lakini ilishindikana. Na ni hivyo hivyo nikijaribu kuiangalia Cairo, kuona kwamba kama tutacheza kwenye ubora huu huu, vyovyote vile lolote linaweza kutokea na tunaweza tukiibuka na ushindi. Hilo swala linawezekana kwa 80% mpaka 90. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ahly wamecheza mpira, lakini mpaka wanafikia kiwango hatua hii ambayo tuliofikia, hawakuwa na mabadiliko ya kuwa na performance kubwa sana uwanjani. Badala yake wanatumia ukubwa na nafasi. Nikisema ukubwa ni kwa sababu wao ni timu ambayo imeshacheza au imeshashiriki mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote, au imechukua ubingwa mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Tunapokuja kusema namna ambavyo wao wametumia ni kwamba ukubwa wao pamoja na nafasi, kwa sababu wana wachezaji bora ambao wao wanatumia zaidi nafasi kuliko yani nafasi moja goli moja ama nafasi mbili goli mbili. Hichi ndo kitu
Kosea tukuadhibu.
ndo kitu ambacho kimeweza kufanya kuweza kupata matokeo. Lakini tukirudi kwenye ubora wa kucheza, basi Simba amefanya kitu kikubwa zaidi. Sasa tukirudi kwenye uhalisia kuona kwamba kwa sababu huku tunakoelekea timu haitaki kucheza zaidi, inahitaji matokeo zaidi. Hapa ndo inapokuja changamoto na kujua kuona kwamba Simba ni aina gani, Ahly ni aina gani. Sasa namna gani tunaweza kwenda kucheza karata zetu kule na kuweza kutumia nafasi ipasavyo, hiki ndo kitu ambacho kitakachoamua matokeo na Simba kuwa mshindi ama kuweza kupita kwenye hatua inayofuata. Kama marking itakuwa ni ya kutosha kwenye eneo la finishing kwa Simba, na coach bila shaka atakuwa amekaa na ameona kuona kwamba mapungufu yale yametokana na nini na namna ya kuweza kukaa na wachezaji vizuri, mimi naamini kuona kwamba bado Simba ana nafasi kubwa sana ya kushinda ugenini na sisi kuweza kupita katika hatua hii kwenda hatua nyingine.
Brother Abu, moja kati ya eneo ambalo bado ni changamoto si kwa Simba tu bali kwa vilabu vingi hususan kwa bara letu la Afrika ni eneo la ushambuliaji. Force number 9 imekuwa ni tatizo sana. Silaha mlikuwa mnaiamini, pengine labda risasi zake zilikuwa zimeishiwa muda wake. Abdelhak Benchikha akuamua kuanza na Jobe wala Fred, ambao tunaamini ni machaguo kama ambavyo tulikuwa tukisikia kwenye dirisha dogo la usajili. Unadhani kwenye eneo ambalo bado halijapata tiba sahihi kwenye kikosi cha Simba Sports na mechi mnayoiendea inaweza ikawa ina nafasi zaidi kwa Simba Sports, au we ni miongoni mwa wale ambao umewakabidhi kijiti Al Ahly wao tu washindwe wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani?
Hamna, imani ipo, imani ipo kubwa, tena sio ndogo, ipo kubwa sana, na ushindi unaweza kupatikana vizuri tu endapo kwamba mwalimu atapanga kikosi chake vizuri na kuamini wachezaji wake, na hari ikiwepo, watu wakaamka na nguvu kubwa, mechi tunaweza tukaimaliza Cairo mapema tu yani. Kwa sababu hata ukianza na hao tunavyosema kwamba hatuna force number 9 mzuri, hatuna mshambuliaji yoyote, lakini inategemea, unaweza ukamwanzisha Jobe, ukamwanzisha na Chama pale, winga ukamaliza Chasambi, winga ukamaliza Kibu. Mimi nadhani ushindi utakuwepo ni mkubwa sana.
Matumaini bado yapo.
Matumaini yapo makubwa tu, sio madogo.
Wale ambao wanahisi kama nafasi zipo kwa wale walioko kwenye ardhi ya nyumbani.
Hapana, tusiwe na dhana hiyo. Lazima ujiamini siku zote unapoenda vitani, siku zote lazima ujiamini kwa unaenda kushinda. Uwezo ukasema unaenda vitani alafu ukasema kwamba naenda kushindwa. Hapana, lazima uamini kwamba unaenda kushinda. Ukiwa na dhana hiyo huwezi kufanikiwa. Lazima uweze kufanikiwa kwa matumaini hayo kwamba naenda kushinda kwa nguvu zote. Tukijipanga vizuri, mechi inaisha mapema tu.
Brother Mau, kwenye zile timu 8 ambazo zilikuwa zipo hatua hii ya robo finali na zimecheza mchezo wao wa kwanza katika kila timu, tatu zimetoa sare, lakini kwa moja ambayo ni Simba pekee ndio imeruhusu kufungwa ikiwa katika eneo lake la nyumbani. Umepata tafsiri au taswira gani kwenye hii robo finali ya msimu huu klabu bingwa barani Afrika, kwamba TP si kwa Esperance de Tunis, si kwa Petro de Luanda, wote hao hakuna aliyeruhusu bao, ila kwa Simba peke yake ndio ameruhusu bao kwenye ardhi yake ya nyumbani. Taswira ulioipata hapo ni ipi? Natamani kusikia komenti yako kwenye hili.
Karuhusu goli sawa, amefungwa na nani?
Al Ahly.
Katika rekodi Ahly ndio imembeba mpaka kuweza kupata matokeo. Yaani wala hakuna haja ya kuanza kupepesa kwa sababu ni bora haya mashindano yeye yani anayajua, anajua namna ya kuweza kucheza na opponent yake, na hususan anapofikia hatua hii kuanzia kwenye robo kuingia nusu na mpaka fainali, huwa anabadilika. Na hicho ndo kitu pekee ambacho kilimfanya aweze kupata matokeo. Ukumbuke katika rekodi hiyo hiyo ambayo Simba amekuwa akikutana naye hapa, kwa mara ya kwanza ndo anavunja mzizi wa kuto kufungwa na kushinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na kwa nini ameshinda? Kwa sababu hawa ni watu ambao wanachanga karata zao kulingana na muda. Unaweza ukamfunga Ahly kwenye nyakati za awali, yani kuanzia kwenye hatua ya makundi kuja huku, lakini lengo ni kwamba unaweza ukamfunga lakini asitengeneze energy kubwa sana katika mazingira hayo. Akaeka energy kwa sababu anajua kuanzia robo, nusu na kwendako kunahitaji energy ya kutosha. Kwa hiyo pia akawa ameweza kureserve katika staili hiyo, na ndio maana ameweza kupata matokeo haya ambayo ameyapata. Lakini tujaribu kuangalia namna gani ambavyo Simba amefungwa. Amefungwa kutokana na nafikiri nimetangulia kusema, nafikiri nafasi tulikosa watu wa kumaliza game mapema. Utulivu ulikosekana kwenye eneo la finishing line. Lakini kuna sehemu moja ambayo naweza nikaonekana kama namkosoa kocha, lakini sio kumkosoa kocha, ni maono, kwa sababu kuna kumkosoa mtu na kutoa maono. Mimi natoa maono kwa sababu unajua kipindi cha pili kilibadilika na tulipata nafasi nyingi kwa sababu Chama alirudi ndani akawa achezi kama wingi, umeona. Na wakati huo tulianza na viungo ambaye juu alikuwepo Kanuti pamoja na Ntibazonkiza, kitu ambacho mimi naweza kusema kilitufelisha pia, kwa sababu kama ingelikuwa Chama yuko ndani akaanza na Jobe, kulikuwepo na, mimi kwa mtazamo wangu, kulikuwepo na asilimia kubwa sana ya kuweza kupata magoli, kwa sababu Chama ana uwezo wa kucompose, ana uwezo pia wa kumtengeneza hata yule ambaye asiyekuwepo bora kuwa bora, lakini vile vile anakufanya ujiamini katika eneo ambalo wewe unacheza naye. Kwa hiyo kama angeanza na Jobe, na imani pale goli lingepatikana, kwa sababu yeye ana kitu chake, lakini Jobe ni mtu ambaye Huwa si mzuri sana kushuka chini, lakini ana uwezo wa kutumia eneo la wapinzani kuweza kusafa kwa muda mwingi sana, kitu ambacho kingeweza kutusaidia kuweza kupata matokeo. Kwa maana kwa mtazamo wangu mimi niliamini kuona kwamba winga angeanza Kibu, winga angecheza Ntibazonkiza, alafu 9 na 10 angecheza Jobe pamoja na Chama. Mimi naamini tungeweza kupata matokeo, lakini kwa sababu haikuwa hivyo na matokeo tayari yamekuwa hayabadiliki, tuache kuona kwamba mechi imeshaisha. Kwa hiyo tunategemea mechi ijayo, Mwenyezi Mungu akijalia, akituweka hai, timu ikiamka vizuri, na amani kuna vitu kocha anaweza akavibadilisha kidogo na vikaleta matokeo yaliyokuwepo chanya zaidi. Lakini kikubwa zaidi ambacho bado mimi napenda niwaombe mashabiki na wanachama, tusichoke kuhanikiza, tusichoke kutia ubani, tusichoke kuomba. Umeshanielewa, kwa sababu asilimia kubwa hatutoweza kufika katika eneo hilo, basi zile sala zetu zielekezwe huko, na nina imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo. Lakini kingine cha ziada ni namna ambavyo wenzetu huwa, unajua, ukijaribu kuangalia mechi ya watani iko wazi kuliko mechi yetu sisi. Na kwa nini nasema hivyo? Unajua Waarabu wamekuwa na mechi ngumu, tunakuwa na mechi ngumu sana tunapokwenda kucheza Arabic, kwa sababu ya namna ambavyo wao wanaweza kutumia zile njia fitna za nje ya uwanja kuweza kukabiliana na nyinyi kabla ya mechi. Umeona? Kwa cha kwanza uzuri wake, kwa sababu tunaenda kukutana nao, sio wageni kwenye haya mashindano. Hivyo vionzi tumeshaviruka sana, hivyo vionzi tumeshapambana navyo sana. Hii haiwezi kuwa sababu pia ya sisi kuweza kukosa matokeo. Kikubwa ni namna gani viongozi watakavyochanga karata zao, namna ya kuhakikisha kuna baadhi ya vionzi kuweza kuviruka kama ilivyokuwa ada kwa miaka mingine iliyopita nyuma, lakini namna gani ambavyo wataweza kuwaandaa wachezaji katika kuhakikisha wanafanya kile ambacho kinachohitajika, lakini technical bench pia kuweza kufanya kazi yao ipasavyo. Mimi bado huwa ndo nawaangaliaga kwa jicho la mwisho zaidi na la kwanza, kwa sababu technical ndo wanakuwa muda wote na wachezaji wanapokuwepo mazoezini, na wanajua kuona kwamba mchezaji huyu leo ameamka vipi, saikolojia yake ikoje, ataenda kutugia kitu gani. Kwa hivyo vitu kama vitasimamia ipasavyo, mimi naamini Cairo bado tunaweza tukaenda kupindua na ikawa history nyingine, kwa sababu ya yale matumaini ya watu wengi kuamini kuona kwamba haiwezekani, basi inaweza kwenda kuwezekana na sisi tukaibuka ushindi katika mechi hii.
Abu, waliokosekana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi alikuwa ni Yao Kouassi Attohoula, Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho. Lakini tumemwona Pacome pamoja na Yao ni miongoni mwa kikosi ambacho kimeanza safari kutoka hapa nchini Tanzania na kuelekea South Africa, Afrika Kusini. Uwepo wao tu wa hao watu ambao hawakuwepo kwenye wachezaji ambao hawakuanza kwenye mechi ya hapa nyumbani ya Yanga dhidi ya Mamelodi, pengine labda unatupa nafasi ya kuanza kuamini kwamba wakawa ni wale ambao watashuka dimbani 11 kuanza mchezo dhidi ya Mamelodi. Uwepo wao hiyo siku ndani ya uwanja unaweza ukabadilisha ile atmosphere ambayo ilikosekana ndani ya kiwanja cha Benjamin Mkapa ukapatikana nyumbani kwa Mamelodi pale Pretoria.
Inawezekana na inaweza pia isiwezekane, kwa sababu anaweza kawa hana game fitness. Ukiangalia ametoka kwenye majeruhi, uwezo ukampa dakika zote 90. Unaweza ukamwanzisha akacheza dakika 45, au unaweza usimwanzishe ukampa dakika 20 za mwisho. Anaweza kawa na impact kubwa ndani ya uwanja. Lakini kwa mimi mtazamo wangu kama ndo Gamondi, namshauri kwamba awape dakika 20 za mwisho. Uwezo ukamwanzisha. Ukimwanzisha kwa mtu kama yule ambaye ametoka majeruhi, performance yake inakuwa ni 50-50, yani inaweza kawepo, inaweza isiwepo. Lakini kama akianza vizuri, akiamka vizuri, basi unaweza ukapata matokeo. Tunaombea kila laheri.
Ma, unatamani kusikia hili kwa kumalizia malizia tukiwa tunaelekea ukingoni. Wengi walikuwa wakiamini kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi si mechi rahisi na haijawa mechi rahisi, lakini kilichokuwa kinaweka ugumu zaidi ni pale ambapo majina yale ambayo ni tegemezi ndani ya kikosi cha Young Africans yalipokuwa yakisemwa kwamba pengine labda wakaukosa mchezo, na walipoukosa mchezo bado watu hawakuamini mpaka pale dakika 90 kipenga cha mwamuzi kilipotamatisha mchezo. Kosekana kwa Aucho, Yao Kouassi Attohoula, Pacome, pengine labda ilikuwa ni nafasi kwa Mamelodi kuwaadhibu zaidi Young Africans, au walichokifanya kwamba waliheshimu ardhi ya ugenini Na kutafuta sare ambayo wameondoka nayo hapa na wanakwenda sasa kwenye uwanja wao nyumbani kuona ni kipi ambacho wataambulia?
Kwanza mimi sitaki kuamini kuona kwamba matokeo aliyopata Mamelodi ndio aliyokuwa anayataka. Sitaki kuamini hiyo. Kwa sababu ukijaribu kuiangalia sasa hivi mechi kwao ngumu. Yaani Yanga wanaenda wanasema mechi ngumu, lakini kwa Mamelodi ni ngumu zaidi. Kwa sababu kuna tokeo moja tu ambao wao wanalihitaji la kushinda. Suruhu yoyote ya magoli yeye anakuwa na wakati mgumu. Akiruhusu kufungwa ndo kabisa. Kwa hiyo yeye anakwenda na matokeo ya kusema lazima ashinde, na hiyo ndo itakuwa inaweza ikawa ni sababu kubwa ya Yanga kuweza kupata matokeo. Mimi siwaombeagi Yanga matokeo mazuri hata siku moja. Yaani hata kwa bahati mbaya labda itokee kuona kwamba nimeshakuwa nimepoa ndo inaweza labda kwenye ndoto huko na huko mwenye yani kifupi sitegemei. Lakini tukiongelea kwenye ule mpira halisia au matokeo haya namna ambavyo Simba ameyapata na Yanga, Yanga ana asilimia kubwa ya kuweza kupata matokeo kwenye mechi hii inayofuata, kwa sababu huyu atakuwa anacheza na pressure kubwa sana ya kutaka lazima apate matokeo. Na Yanga sio wabaya sana kwenye kufanya high pressing na kupiga pia counter attack. Wana wachezaji wazuri, wanaweza kutengeneza mikimbio, lakini vile vile wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwadanganya mabeki wa timu pinzani, wana hicho kitu. Lakini ukirudi kwa swali lako la msingi, kuona kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, watu wengi waliamini kuona kwamba matokeo yanaweza yakawa sio mazuri, hususan ya Khalid Aucho, Pacome na yao. Nafikiri kila mtu ameona walikosekana kweli, na hata baadhi ya mashabiki wa Yanga tena wale nguli waliamini mechi tunaweza tayari imeshakuwa ni ngumu, lakini inawezekana Gamondi aliliona hilo mapema akawaandaa watu na wakafanya vizuri. Ni msifu rafiki yangu, mshikaji wangu Jonas, alicheza katika performance nzuri sana kiasi kwamba naamini katika mechi za usoni tunaweza tukamuona Jonas anarudi, na ikiwezekana hata kwenye kikosi cha taifa tukawa tunamuona kwa mara nyingine anaweza kurudi, kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ilikuwa ni mechi muhimu. Maanake kunakuwa na mechi ngumu alafu haina umuhimu, lakini ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ilikuwa na muhimu. Lakini alionyesha kiwango bora. Hakuna mtu ambaye anaamini kuona kwamba katika nafasi zote za uwanjani, sidhani kama kuna mwanachama au shabiki wa Yanga ambaye anaweza akaongelea kwenye eneo la namba 6 kuonekana ilichezwa katika kiwango kidogo zaidi, yani kiwango ambacho ni finyu. Alicheza katika kiwango bora, na niweze kusema yeye ndo alikuwa muhimili zaidi, na ndio maana hukuona makosa mengi yaliyofanyika kwenye eneo la Central Defenders namba 4 na namba 5, kwa sababu muda mwingi alikuwa anafanya backup pale ambapo mabeki wanasogea, yeye amekuwa akirudi akifanya receiving. Lakini vile vile ukijaribu kuangalia namna ambavyo alivyokuwa anashirikiana vizuri na Mudathir Yahya katika eneo hilo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga mimi mpaka sasa hivi ukiniambia nawapa 75% ya matokeo kuliko Mamelodi, kutokana na mechi iliyochezwa, lakini pressure ambao watakuwa nao, japokuwa kitu ambacho kinaweza kikawasaidia ni kuwa na wachezaji ambao ni bora zaidi, yani niseme quality zaidi, labda quality ndio inaweza ikabadilisha matokeo kwa Yanga, lakini kama watasema tucheze, basi na imani mechi ni ya kwao na inawezekana. Lakini kingine pia cha ziada ambacho nimekiona kwa Mamelodi, huwa sio timu ambayo inaobadilika kutokana na stage zinavyokwenda. Yani kuanzia wanavyoanza, kama ni klabu bingwa, wanavyoanza chini mfumo ni ule ule, huwa haubadiliki kutokana na namba zinavyozidi kusogea. Ile inampa urahisi coach kuweza kujua njia gani za kuweza kuzikaba au kukabiliana nazo na timu isicheze. Kwa hiyo pia ni sehemu ya silaha ambayo mimi naamini Yanga kama wataitumia vizuri wanaweza. Na mimi niseme tu, na inawezekana ikawa siri kubwa ya Yanga pia kuweza kuwini kwenye mechi hii, kuweza kupata suluhu kwa urahisi, japokuwa kulikuwepo kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana. Hii ni kwa sababu aina ya uchezaji wao huwa haibadiliki, inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo wewe ukiwatengeneza, hata kama wale ambao uko nao kila siku ukiwatengeneza wengine bado ukiwaingiza kwenye mfumo ambao wao wanacheza, bado wanaweza kwenda kukupa ofa. Kwa hiyo mimi mechi ya huko siwatakii kila laheri Yanga, lolote liwakute, lakini wana uwezo wa kushinda kama Mungu atawanyoshea kidole.
Bana, dua za Mau Mandia ndivyo unavyozisikia kwa upande wa Young Africans, lakini mengi ameyazungumza kwenye upande wake. Umemsikiliza Abubakar Abu, wenyewe wanamuita hivyo kifupi chake, na umepata kuyasikia maoni yake ambayo yanahusiana na Simba Sports kuelekea mechi ya marejeano ambayo itakuwa ni April 5 ya mwaka huu 2024. Karata itakuwa kwa nani? Ni Simba kupita au ni National Al au ni kwa Young Africans dhidi ya Mamelodi? Tusubiri na kuona kipi kitakachojili, sio kutokea hapa Posta ambapo tumewafuata ndugu zetu kujadili mawili matatu ya soka. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Agosto Tabib, na hii ni Wispoti TV.